Wezo.
Udi, nipe mchongo mzee baba.
Mhm. Ndio hiyo sasa.
Leo tuko kwenye vlog yako leo.
Mhm. Nasemaje, fungua uwanja sio?
Fungua uwanja mwanangu.
Wa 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 wa. Ni Salim Chuma hapa leo nimeamua kuwaletea mgeni mpya. So make sure. Aha.
Oya, muko na Criminal Mind hapa.
Mhm.
Direct injector. Nikikudunga lazima utasikia.
Ushaona leo tunataka tuzipasue bongo zenu kabisa yani. Ushaona ila usisahau kusubscribe my YouTube channel, jina ni Salim Chuma. Make sure you like this video, you share and you comment. Karibu sana mgeni mheshimiwa.
Asante sana.
Aha. Leo umeamua kutuletea mazuri gani leo?
Safi kabisa. Leo bana, na hoja moja peke yake
Mm. Aha.
kwa wanaume.
Mhm.
Songee na wanawake, naongea na wanaume.
Kabisa kabisa.
Usiwahi muuliza mwanamke wako ama mke wako, kwangu umekosa nini mpaka ufanye hivyo?
Mm. Mhm. Kabisa.
Kwa sababu mwanamke ni kama traffic,
Ah. Aha.
hakosi sababu yoyote yani ya kukupa yani.
Aha.
Sasa kama mwanamume, avoid hiyo kumuuliza mwanamke wako ama mke wako umekosa nini kwangu.
Mm. Kabisa kabisa.
Jaribu kuangalia ile shida ilipotokea, ifix wewe mwanamume kama wewe.
Mm. Kama mwanaume kabisa. Ah.
Maamuzi mawili, dhambi ikiwa kubwa unaweza ukaachana naye, pia si kosa hata ukiwa naye pia, umeelewa?
Ah. Aha. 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 Ah. Kabisa.
Kwa sababu changamoto ziko kila mahali, na mwanamke mwalimu wao ni yule yule mmoja, alikuwa kipofu afu chongo, haongei, hazungumzi, hasikii.
Kabisa. Mmoja kabisa. Mhm. Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo wanawake wote wako hivyo hivyo.
Na una uhakika kwamba wanawake wa kizazi cha sasa kuwa wako na heshima kama wanawake wenye walikuwaga before sasa?
Au uongo?
Ah.
Uongo.
Sasa kwa njia hiyo uko sure vipi yani kuwa mwanamke anaweza akakaa kwenye ndoa yake akadumisha ndoa yake kama inavyostahili?
Ni ngumu sana mwanamke wa sasa,
Ah. Mhm.
sasa 2000,
Kabisa. Kizazi cha pesa.
kizazi cha pesa yenyewe, wahangaikaji, watafutaji, lakini hawatafuti kwa nyendo tunazotafuta sisi wanaume, wanatafuta kwa njia zao za kuumiza miili yao.
Aha. Kabisa. Aha, ndio hiyo sasa. Aha.
Kwa hivyo kumpata ni ngumu, isipokuwa wapo, sio kwamba hawapo kabisa.
Ah. Mm. Kabisa.
Wapo.
Kabisa.
Sisi sote hapa ninio, wazazi wetu hapa duniani, kila mzazi anamkuza mtoto wake namna vile anavyotaka yeye mzazi.
Mm. Kabisa. Mm. Mm. Kabisa.
Mtoto akiharibika, sio mtoto mbaya,
Mm. Mm. Mazingira ndio yamemharibu.
ni mazingira na huyu mzazi mwenyewe pia hakucommunicate sawa na mtoto wa.
Mhm. Mtoto wake kabisa.
Wazazi wa communicate na watoto wao, utapata watoto wananukia vizuri.
Mhm. Mhm.
Mfano mzuri yani kama mimi
Aha. Mm.
na ndugu zangu yani.
Kabisa.
Mimi na ndugu zangu, huyo hapo ndugu yangu, umeelewa?
Aha. Eh, kabisa.
Huyo hakuwa na mambo mingi ya street, umeelewa?
Ah. Mhm.
Mimi nimekulia street yani.
Mhm.
Kwa hivyo tabia zetu obviously zitakuwa tofauti.
Tofauti kabisa. Aha.
Sina uhuni huo wa kupindukia.
Mm. Na kwa katika wale wenye tayari walishapotoka katika maisha yao mpaka sasa kwenye wamefikia hawajui mwelekeo ni gani, wewe kiupande wako ungeweza kuwashauri vipi na njia gani iliyo sahihi waweze kufuata na yenye si sahihi wawache?
Kitu kizuri ni upate mtu ambaye utakuwa naye karibu, atakaye kushauri ufanye vitu.
Mm. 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 Kabisa. Mm.
Mfano mdogo, mimi mwenyewe na waifu wangu, mimi nilikuwa mlevi nini, wakati huo nikimnyapia nyapia, au sio, na kumtongoza.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kitu alichoniambia kwamba
Mhm.
ukiacha pombe
Kabisa.
mimi na wewe tutakuwa pamoja, vitu vingine wewe fanya, lakini ukiacha pombe mimi na wewe we good, yani tutaendelea kwenye maisha.
Mm. Kabisa. Kabisa. Mm. Kabisa.
Na uende.
Kamwahidi.
Mm.
Kitu chengine kizuri ni cha wewe mwenyewe kutaka.
Aha.
Usione mtu ati apelekwa rihabu ache dawa za kulevya, lakini akitoka yatumia, kwamba yeye mwenyewe hajaamua bado, ila watu wakwao ndo wameamua.
Mhm. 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 Mm.
Mi upande wangu niliamua kwamba naacha pombe,
Kabisa.
nampenda huyu mwanamke, nimekuwa naye miaka sasa inasonga, nimezaa naye watoto, kwa sababu mi mwenyewe ndo nimeamua kukubaliana na ile hali, yani kwamba hichi kitu mimi sistahili yani kutumia kwenye maisha yangu, hakitawahi nisaidia.
Aha. Aha. Kabisa. Mhm. Kabisa. Kabisa.
Na ni vitu vote,
Mhm.
hata mihadarati mengine, yani bangi, sijui unga, sijui nini, yani vitu vote.
Mm.
Hata mwanamke pia akiwa ni mbovu, yani tabia zake mbaya,
Kabisa.
ukiamua mwenyewe kwamba namuacha, waweza ukamwacha, lakini wewe mwenyewe kama hujaamua ni wewe sasa.
Aha. Aha. Kupenda kwako kabisa.
Kwa hivyo inategemea na company ambayo utakayokuwa nayo kuacha kitu.
Mm. Mhm. Kabisa.
Kwanza wale ndo anza kuharibu akili yani.
Haribu akili. Aha. Kabisa.
Kwenye marafiki 10 utapata mmoja ndo kukuongoza vizuri peke yake.
Kabisa, kabisa.
Hiyo ni kitu iko wazi kabisa katika maskani zetu zote tunazokaa.
Kabisa. Kabisa.
Watu 10, 20 utapata ni mmoja wawili ndio atakwambia bro, unapokwenda sio hivyo bana, watu hawaendi hivyo, twende hivi.
Mm. Sivyo. Ah. Kabisa. Kabisa.
Sasa wewe mwenyewe kuamua utafuata wale 9 ama utafuata huyu mmoja.
Kabisa. Ndio hiyo sasa.
Matatizo yanapokuja kwenye kuamua peke yake, unaona ukiamua kwa huyu mmoja utapoteza 9, itabidi ubaki na 9, na hawa 9 wote sio kwamba uko nao, ushapoteza yani.
Kabisa. Mhm. Ah. Mm. Mm. Kabisa.
Kama wako kwenye kona mbaya ushapoteza, sio kwamba uko nao, uko nao tu ni ile basi tu mnaonekana kipicha mko wote, lakini kila mmoja ana matatizo yake binafsi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Cha msingi ni wewe mwenyewe uangalie akili yako na kule ulipotoka,
Mhm. Kabisa.
ni wapi ulipotoka, wazazi wako wanataka uwe vipi.
Mhm. Aha.
Hakuna hata mzazi mmoja anayetaka kumwona mtoto wake anaharibikiwa.
Kabisa.
Kila mzazi anataka kumwona mtoto wake anafuatana na watu wazuri, anafanya vitu vizuri, anakwenda yani miondo mizuri mizuri.
Katika mafanikio. Kabisa. Kabisa. Vizuri kabisa.
Hiyo sasa ni wewe na street.
Mm. Kabisa. Vitu
Wanaume tuna kazi ngumu sana kwenye street kuchagua marafiki.
kabisa. Kabisa.
Hiyo ndo shida.
Mm. Alafu pia nimeona kuna wazo zuri sana umechangia ukaniambia kwamba wanawake, yani kiwango kikubwa cha wanawake kuna venye kimebadilika, so wanahitaji kurekebisha hiyo tabia. Na pia kuna lengine ningependa nikuulize, ushaona, kuna watu wanataka kujua hiyo sana, ushaona.
Mhm.
Sasa kuna vitu kama hivi wenye wanawake sasa hivi wamezumbua kuwa katika maisha bila pesa haiendi, hiyo tumezingatia, tumeshaongelea, ushaona. Alafu pia sisi wanaume pia huwaga tunasemaga katika upande wa pili lazima pia sisi tukue yani tumejihami kivyetu, yani tumejipanga katika ili kudumisha ndoa yetu. Katika hapo unaweza kunishauri shauri vipi? Maanake utapata sasa hivi mtoto wa kike anakwambia kidogo mwanaume akikuwa pengine hana kazi, ushaona, hana pesa, yani hawezi kumudu familia vizuri, lazima kiupande wa pili akuwe amejihami vizuri, yani kiupande wa nguvu nini, yani vitu kama nguvu za kiume nini, ushaona.
Mm. Mm.
Kiupande huo unaweza shauri shauri vipi? Juu sasa hivi vijana wengi wa mitaani wameharibika kutumia mihadarati nini, hiyo umeshaongelea, ushaona, vitu kama miogoka hiyo watu wametumia sana, kuna venye imeaffect vizazi vyetu nini, ushaona. Alafu pia sasa siku hizi unajua kizazi cha sasa cha kike wanapenda kidogo wanaume wenye kidogo ni mashallah mashallah. Nikiongea vitu hivyo tayari umeshaelewa, ushaona.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kiupande hiyo sasa wewe unaweza kushauri vipi?
Kwanza kabisa ujue hiyo kwenye akili yako.
Mhm. Kabisa. Eh.